Hii ni Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Donald Trump awasili hapo Uingereza kwa ziara siku tatu, ikiwa ya kwanza kama rais, ambapo atakutana na Malkia Elizabeth na Waziri Mkuu Theresa May. Mamia ya wakimbizi wa Kisomali walioondolewa katika kambi ya wakimbizi Dadaab nchini Kenya na kurejeshwa Somalia waanza kujiendeleza hasa katika sekta ya ujenzi. Hisia tofauti zaibuka nchini Lebanon kufuatia mbinu mpya ya kuvutia utalii. Polisi wanawake wavalishwa kaptura. Na katika habari za michezo usiku huu, uhamisho wazua mgomo. Wafanyakazi wa kampuni ya magari nchini Italia wafanya mgomo kufuatia uhamisho wa Cristiano Ronaldo. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka Idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Katika kipindi cha miaka 100, marais 10 wa Marekani wamefanya ziara nchini Uingereza, lakini hakuna hata mmoja wao aliyeleta utata kama Donald Trump. Rais Trump amewasili nchini hapa Uingereza kwa ziara siku tatu ya kikazi. Katika ziara yake hii atakutana na Malkia na pia Waziri Mkuu wa Uingereza. Marekani na Uingereza zimekuwa na uhusiano maalum kama alivyosema Sir Winston Churchill katika hotuba yake ya mwaka 1948 alipokusudia ni wa kisiasa, kiuchumi na kadhalika. Alex Muridhi anaelezea uhusiano wa kihistoria baina ya nchi hizo mbili.
St Paul, kanisa hili kuu la kihistoria linawakumbuka Wamarekani waliokuwa Uingereza waliofariki wakati wa vita vya pili vya dunia. Orodha hii ina majina ya marehemu 28,000.
Britain and America joined together in persons of high and lowly estate.
Lilizinduliwa mwaka 1958. Wakati huo uhusiano mpya wa dunia ulijitokeza kutokana na kujitolea pamoja vitani. Miaka hiyo Marekani ilikuwa ikiongoza muungano uliodumu na kuvumilia kwa miongo saba. Waasisi wake walikuwa Rais Franklin Roosevelt na Waziri Mkuu wa Uingereza Winston Churchill. Ushindi wao ndio ulioanzisha taasisi zote za dunia kama IMF, Benki Kuu ya Dunia, Shirikisho la Biashara Duniani, Marshall Plan, NATO na Muungano wa Ulaya. Kiini hasa cha mfumo huu ni kwamba mataifa yote yataishi kwa mujibu wa kanuni zilizokubaliwa kama kisiasa, kiuchumi, usalama na biashara. Lakini Donald Trump anaamini kwamba Marekani haifaidiki kabisa na yote haya. Swala ambalo washirika wanajiuliza hivi sasa ni je, kanuni zilizoanzishwa na Roosevelt zinamalizwa na Donald Trump?
He doesn't know the history and he doesn't care. He takes a very transactional approach to international relations, which seems to come from his sort of real estate background, where everything is a deal.
Haijui historia wala hajali. Anachukua msimamo wa kibiashara zaidi kuliko uhusiano wa kimataifa. Pengine ni kwa vile yeye ni mfanyabiashara, hivyo kila kitu ni kwa makubaliano.
The essence of the American support for the international order is that you're investing in it.
Shina la Marekani kuunga mkono kanuni ya kimataifa ni kwamba unawekeza, lakini uwekezaji huo unaendeleza amri ya msingi wa kisheria.
But that investment allows them to sustain the rules-based order, and nobody else can do that.
Marekani ilikuwa ikifaidika sana na jambo hili. Huwezi kupima kwa dola wala kwa senti.
And that rules-based order is something that the United States benefits from tremendously.
Ni pendekezo la muda mrefu, lakini Trump haangalii kwa njia hiyo.
Kwa mara ya kwanza katika kipindi cha miaka 70, Ulaya inaiangalia Marekani ambayo haitaki tena kuendeleza kile inachokiona kuwa ni ushirikiano ulioundwa katika enzi tofauti. Alex Mureithi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Serikali ya Syria imekomboa na kudhibiti maeneo yaliyokuwa mikononi mwa wapiganaji wa mji wa Deraa kusini mwa nchi, ambako uasi dhidi ya Rais Bashar al-Assad ulianza miaka 7 iliyopita. Magari ya serikali pamoja na ya washirika na polisi wa jeshi la Urusi yaliingia katika eneo hilo. Vikosi vilipandisha bendera ya taifa katika medani kuu ya mji. Bunge la Sudan Kusini limepiga kura kuidhinisha mhula wa Rais Salva Kiir kuendelea hadi mwaka 2021, hatua ambayo itachafua mazungumzo ya amani yanayoendelea ya kumaliza karibu miaka 5 ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Mwezi uliopita Bwana Kiir alitia saini mkataba wa amani na mshindani wake Riek Machar, na wote wawili walikubaliana kusitisha mapigano kabisa.
Wanaharakati wanaotetea haki za kibinadamu wanasema kuwa vikosi vinavyosaidiwa na Imarati katika vita vya Yemen vinafaa kuchunguzwa kwa sababu za uhalifu wa kivita. Ripoti ya Amnesty International imeorodhesha matukio ya watu kukamatwa kiholela, kuteswa, kunyanyaswa kijinsia na hata kuuawa kwa wafungwa wanaozuiliwa na wapiganaji wenyeji wanaosaidiwa na Imarati. Awali, kabla ya kuelekea hapa Uingereza, Rais Trump alikuwa ameshiriki katika mkutano wa muungano wa kujihami wa Ulaya NATO mjini Brussels. Kinyume na taarifa za awali, Rais wa Ufaransa Macron alikanusha kwamba alitishia kujitoa kwenye muungano huo ulioanzishwa mwaka 69 iliyopita kama asingefanikiwa kupitisha mapendekezo yake. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema mazungumzo ya kweli na ya wazi yameufanya umoja wa kujihami wa nchi za magharibi NATO kuimarika zaidi, yakitengeneza hisia mpya ya kulichukulia hatua jambo kwa haraka.
We are committed. I think that
Sote tuna imani kubwa. Nafikiri kwa vile tulipata fursa ya kupeana ukweli waziwazi na kusema wazi tunahitaji kuongeza maradufu jitihada zetu, na inaonyesha wazi ujumbe wa Rais Trump umetuhamasisha sote.
It also shows that the clear message from President Trump is having an impact.
Naye Rais Donald Trump amesema amefurahishwa sasa na washirika wa NATO kwa kukubali kutoa dola bilioni 3 za ziada kwa ajili ya matumizi ya kijeshi.
I'd be very unhappy if they didn't up their commitments substantially, because the United States has been paying a tremendous amount, probably 90% of the cost of NATO.
Nitakuwa sina furaha sana kama hawakuongeza zaidi malipo yao. Unajua, Marekani imekuwa inalipa kiasi kikubwa cha gharama za NATO, labda 90%, na sasa washirika wataongeza malipo yao ya gharama za NATO.
And now people are going to start, and countries are going to start upping their commitments. So I let them know.
Ni rais wa Marekani huyo Donald Trump. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikia pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Trump amewasili nchini Uingereza kwa ziara siku 3 ya kikazi. Ndege ya Air Force One ilitua katika uwanja wa ndege wa Stansted ulio nje kidogo ya jiji la London. Baadaye akachukuliwa kwa helikopta hadi katika makao ya balozi wa Marekani katikati ya mji wa London. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema mazungumzo ya kweli na ya wazi yameufanya umoja wa kujihami wa nchi za magharibi NATO kuimarika zaidi, yakitengeneza hisia mpya ya kulichukulia hatua jambo kwa haraka. Siasa za Pakistan zinaweza kukanganya na wakati mwingine ni jambo hatari kujihusisha nazo, kama ilivyobainika na familia ya Bhutto. Kumekuwa na mashambulio ya mauaji yaliyofanywa na jeshi, lakini hayo hayajamwogopesha Bilawal Bhutto Zardari kuchukua uongozi wa kampeni wa chama cha Pakistan People's Party. Lakini kama anavyoeleza Dai Yusuf, changamoto kubwa itakuwa kushikilia ushawishi wa familia yake iliyokuwa nayo miaka ya nyuma.
Bilawal ni kizazi cha tatu katika familia maarufu zaidi ya kisiasa nchini Pakistan. Anachukua jukwaa katika kampeni mjini Multan. Mama yake na babu yake wote waliwahi kushikilia wadhifa wa waziri mkuu, na sasa anasisitiza umuhimu wa chama chake kuleta haki ya jamii. Huu ni uchaguzi wa kwanza kwa Bilawal. Wengi wamempongeza kwa ari alionayo, lakini tangu kifo cha mama yake, chama chake kimekumbwa na changamoto nyingi. Japo walitawala siasa za nchi hii kwa muda, wachambuzi wanaona kuwa huenda mwaka huu wakamaliza watatu katika kura. Bilawal anapigana kuimarisha jina la familia yake katika siasa za hapa.
My vision for Pakistan is a
Ndoto yangu ni tuwe na Pakistani ya amani, maendeleo na demokrasia. Hiyo ndiyo Pakistan ambayo mama yangu Benazir Bhutto alipigania kwa miaka 30, akateseka na hatimaye kupoteza maisha yake kwa ajili hiyo. Hili ndilo linanipa mimi motisha ya kupigania ujumbe huu.
To continue to push for this message.
Baba yake Bilawal, rais wa zamani Asif Ali Zardari, anakiongoza chama cha PPP pamoja naye. Japo yeye anaonekana kuleta migawanyiko zaidi. Amekumbwa na shutuma nyingi za ufisadi japo hazijathibitishwa. Wadadisi wanasema kuwa sura yake ndio imepotezea chama kura nyingi. Lakini bado wanao mashahidi sugu mkoa wa kusini mwa nchi wa Sindh, na huenda ukawa muhimu sana katika kuunda serikali ya muungano. Hata hivyo, kwa sasa kampeni zimefunikwa na taarifa za kukamatwa kwa waziri mkuu wa zamani Nawaz Sharif kwa makosa ya ufisadi.
And I wouldn't say that the conviction of Nawaz Sharif is a soft coup.
Siwezi kusema kutuhumiwa kwa Nawaz Sharif ni mapinduzi madogo.
What I am concerned about would be the decreasing space for human rights in Pakistan, the freedom of the press, the freedom to campaign.
Kinachonitia wasiwasi zaidi mimi ni kudorora kwa haki za binadamu nchini Pakistan, uhuru wa uandishi na uhuru wa kufanya kampeni. Mambo kama hayo ndiyo yananitia wasiwasi, na njia bora ya kukabili hili ni kuwasilisha bungeni, na ndiyo maana ninapigania nafasi ya mbunge.
Those sorts of things do concern me, and the best way to overcome these challenges is to take them up in Parliament, which is why I'm running for Parliament.
Familia hii ya Bhutto imekumbwa na kila aina ya majanga, lakini Bilawal anasema kuwa anaamini kuleta sauti mpya ya siasa za maendeleo katika miaka ijayo. Dayo Yusuf, BBC.
Mamia ya wakimbizi wa Kisomali wameondolewa kutoka katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab nchini Kenya na kurejeshwa nchini Somalia. Wamerudi nyumbani wakiwa na matumaini ya kusaidia familia zao. Kismayu, kusini mwa Somalia, ni moja ya maeneo ambayo wakimbizi wamepelekwa na kupewa makazi na mashirika ya misaada kwa msaada wa viongozi wa eneo hilo. Baadhi yao wameanza kazi za ujenzi kujikimu kimaisha na kusaidia familia zao. Zawadi Machibya anaarifu zaidi.
Hii ni kambi kubwa zaidi ya wakimbizi duniani. Kambi hii iliyoko nchini Kenya ni makazi ya familia za wakimbizi kwa maelfu, wengi wao kutoka Somalia wakikimbia vita na njaa. Tangu miaka ya 90 wakimbizi hao wamekuwa wakiishi Dadaab. Serikali ya Kenya hivi karibuni ilijaribu kuifunga kambi ya Dadaab, huku kukiwa na watu wachache tu wakiondoka kambini kwa hiari. Baadhi yao ni vijana hawa. Kwa utashi na uamuzi wao wenyewe waliamua kurejea nyumbani. Kwa miaka mingi ya maisha yao wameishi wakiwa wakimbizi. Ingawa wengi wa vijana hao waliorejea nyumbani kutoka kambini hawana ujuzi wala utaalamu wowote, mamlaka na mashirika ya misaada yanawasaidia kupata ujuzi kama huu wa kujenga nyumba. Wengi wa wajenzi ni vijana na nyumba nyingi zinazoonekana wamezijenga kwa mikono yao wenyewe.
Zaaid 100% waa ka bedeshay, sababtoo ah maalintii aan
Imebadilisha maisha yangu kwa 100% kwa sababu wakati ninapobeba vifaa vyangu asubuhi natengeneza fedha za kutosha kulisha familia yangu.
joornaalkayga waa imaadaa oo noloshayda aan ku biisho. Marka waa ka xaqiijiyaa 90%. Hadda soonkii soo guray gurigaan waday, bisha ka horreysay guri kalaan waday.
Mfano, wakati wa Ramadhani nilimaliza kujenga nyumba na hata mwezi mwingine kabla ya huo. Tangu nijifunze ujenzi, maisha yetu yanazidi kuwa bora zaidi.
Marka sidaa xirfadda aan u baranayba waa shaqadeeni hore sii socota, dib u dhac ma leh.
Wakilinganisha maisha yao ya sasa na yale ya kambini wakiwa wakimbizi, kumekuwa na mabadiliko. Kwa kazi wanazofanya, wanapata karibu dola 10 kila siku.
Noloshii qaxootiga tan baa
Maisha hapa ni nafuu zaidi kuliko ya kambini. Maisha yetu sasa ni mazuri sana, na sababu ni kuwa tunapata mishahara, tuko huru na tuna mahali pa kufanya kazi na tuko ndani ya nchi yetu. Hicho ni kitu kizuri. Kabla ya hapa tulikuwa tumeganda mahali pamoja tu.
dad xirxiran oo meel ku eg.
Sasa hawana wasiwasi kuhusu ni namna gani watalisha familia zao, kwa sababu wanapata kazi za kufanya, na pindi wanapomaliza tu ujenzi wa nyumba moja, wanapata kazi ya kujenga nyingine. Walikuwa wakimbizi kwa miaka mingi, lakini wamerejea nyumbani, wamepata ujuzi, sasa unawasaidia kupata kipato na kuendesha maisha yao. Zawadi Machibya, BBC.
Baada ya kidogo katika habari za michezo, tutakutana na kijana huyu aliyezaliwa bila miguu, lakini sasa anashinda medali katika mbio. Hii ni Dira ya Dunia na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Wafanyakazi wa kiwanda cha magari cha Fiat nchini Italia wanafanya mgomo baada ya mwekezaji wake mkuu kuamua kulipa pauni milioni 99 ili kumsajili mshambuliaji huyu kutoka Real Madrid. Klabu mpya Ronaldo Juventus pamoja na kiwanda hicho cha magari kinamilikiwa na familia Agnelli kupitia kampuni tanzu. Chama cha wafanyakazi kinasema uamuzi huo unamaanisha kukosa uwekezaji. Chama hicho kimesema kinahitaji hakikisho thabiti kwa ajili ya hatima wafanyakazi wake baada ya kutajirisha mtu mmoja. Mkataba mpya kumsajili Ronaldo ulitangazwa siku ya Jumanne, huku kukiwa na wasiwasi kuwa huenda Juventus wamelipa fedha kupita kiasi kumsajili mshambuliaji huyu mwenye umri wa miaka 33. Tafakari haya: kutokuwa na uwezo wa kutembea hadi kuwa mwanariadha mwenye ulemavu ndani ya miaka 4 tu, yote haya ukiwa bado kijana. Haya ndiyo maisha halisi ya Ntando Mahlangu kutoka Afrika Kusini, ambaye ameanza tu maisha kuwa mwanariadha. Tulikutana naye mjini Pretoria siku aliyoweka rekodi mpya Afrika Kusini ya vijana, na akaanza kwa kutuelezea anavyohisi kuhusu kuitwa mtu mwenye miguu bandia, yani Blade Runner.
Kuna mambo ambayo unaweza kubadili, lakini pia kuna mambo ambayo huwezi. Hainisumbui ikiwa watu wanataka kuniita kijana mwenye miguu bandia, kwani mimi huambia kila mara jina langu ni Thando Mahlangu. Mimi ni mwanariadha mwenye ulemavu na nina miaka 16.
I'm 16 years old. I do the 100, 200,
Ninakimbia mita 100, 200, 400 na 800. Kusema ukweli, miaka 10 ya kwanza ya maisha yangu ilikuwa ngumu sana.
I will not lie, the first 10 years of my life was pretty hard for me. Being in a wheelchair was not, I was not capable of doing things.
Sikuweza kufanya mambo mengi nilipokuwa nikitumia kiti chenye magurudumu.
I couldn't get in my life because I was able to And it all changed in 2012 when I got my first pair of legs.
Nilinyanyaswa sana kwa kuwa sina uwezo wa kutembea, lakini mambo yalibadilika mwaka 2012 nilipopata miguu ya bandia.
That's where I started living. That's where I started being a child.
Hapo ndipo ninaweza kusema nilianza kuishi.
That's where I actually started to enjoy life, to know more about life.
Nilianza kuwa mtoto, nikaanza kufurahia maisha na kujua zaidi kuhusu maisha.
Started being the guy that I
We met Ntando in 2012 and he was
Tulipatana na Ntando mwaka 2012. Alizaliwa na dosari ya kimaumbile iliyomsababisha kutokuwa na miguu.
now being a double above knee amputee like Ntando was very difficult.
Alitambua kwamba alitaka kucheza soka na pia kukimbia. Kuwa na mtu kama yeye ambaye ana umaarufu na anaonekana kufanya mambo makuu husaidia kuhamasisha watoto wote, kwani wanaona mtu ambaye mtazamo wake mzuri na bidii yake.
Having somebody like out there visible and doing great things helps inspire all the kids because they can see somebody who's making so much more by his attitude and the hard work.
One of my biggest achievements was Rio. That's my number one. Even the fact that I qualified to go to Rio was amazing.
Mojawapo ya mafanikio yangu ilikuwa kukimbia Rio. Nilikuwa nikingoja kufiatuka kutoka kwa mahali pa kuanzia mbio.
So in my mindset, I was like, you know what, I'm not going to here.
Nilikuwa nimejazwa na hofu.
I'm not going to expect big things from here.
Unajua, wakati wa kuanza, unapongojea mlio wa bunduki,
I'm when the gun goes, when people around the stadium wow, it was my first time running such a huge crowd.
watu kwenye uwanja walikuwa wanashangilia kweli. Ilikuwa mara yangu ya kwanza kukimbia mbele ya umati mkubwa hivyo.
So it was actually an experience.
Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri kwangu.
The silver was just the little
Kupata medali ya fedha iliongezea tu raha yangu.
it was really what I was expecting.
Kweli sikuwa natarajia. Huwa sioni ikiwa watu ni walemavu au wasio na ulemavu.
I never see disabled.
Mtu mwenye ulemavu anaweza kuwa rais.
I always try to stay positive.
Kwa hiyo daima mimi hujaribu kuwa na mtazamo mzuri.
I got a house, I got and all of those things.
Ninataka kuwa mhandisi au hata daktari.
I have a lot of things.
Nina mambo mengi ninayotafakari kwani bado niko darasa la 9.
But I would say engineer, and then tomorrow, hey, doctor. So I have a lot of things, but I wanna get it done.
Nadhani kwa sasa ninachofanya ni kuwahimiza watu, na ikiwa ninafaulu kuwahimiza basi inamaanisha ninafanya jambo jema.
I think today what I'm doing is just inspiring other people. And if I inspire other people, then that means I'm doing the good thing.
Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo, na sasa tuangazie burudani nchini Kenya, hususan tasnia ya uchekeshaji. Eunice Wanjiru maarufu sana kwa jina la usanii Mamito kutoka kitongoji duni cha Kibera ni miongoni mwa wacheshi wachache wa kike wanaowika nchini humo. Lakini je, amefaulu vipi katika tasnia inayotawaliwa na wanaume? Anthony Irungu ametutumia taarifa ifuatayo kutoka jijini Nairobi.
Unajua kama kuna msichana anapenda kusoma ni Stella. Lakini wacha results zitokee gaifafa. Unaangalia namba ya mtoto, unashangaa kama ni namba yake ama ni fee balance.
Performance yangu ya kwanza ilikuwa mbaya pale Churchill Show. Ilikuwa mbaya na nasemanga mimi hakuna mtu alicheka hata hivi mara moja hivi. Waliniangalia. Mimi ni nani? Nilirudi.
Kupikiwa chai na tukakubaliana ile kikombe ni ile ile kubwa, ile kubwa. Si kama venye tunaendaga kwa baba mama Yakobo tukaongea tu kweli. Tunaendaga kwa mama Yakobo anatupea na zile vikombe za wajeka atia. Kakikombe ni kadogo, mtu akunywage chai kama tot.
Kwangu na feeling ni ka comedy, it's fair. Si kama wimbo. Unaona? Wimbo ni ma producer ama labda ma DJ ndio wanaweza choose. But hii hakuna mtu wa katikati, ni straight hadi kwa consumer. Ni wewe na consumer, so hakuna hapa middleman. So hapo at least watu wana choose. Wase wakiamua wewe ni mfani, wewe ni mfani. Kama wewe si mfani, wewe si learn, unaweza learn. Kama msichana kutoka hapa na nitoke hivi strongly, ina maana kwamba pia wewe unaweza. Juu it's not easy, si easy. Kuna drugs, kuna changa, kuna nini, kuna wizi, kuna wanaume distractions kibao. But sasa kujiambia wacha mimi nimetoka Kibera but lazima ni make it. It's personal decision. Na venye nishai make najua nimeinspire watu watatu wawili wenye at least pia wao wanajua wata make.
Ni mambo ya mamito hayo. Je, ni ishara uhuru au udhalilishaji? Kundi la polisi wa kike wameombwa kushika doria mitaani Brumana nchini Lebanon, ambalo ni eneo la utalii lililoko milimani, wakiwa wamevalia kaptura. Imezua hisia tofauti kwenye vyombo vya habari na mitandaoni. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Wanaweza kuwa wanavutia kwa watu wengine au ni kawaida, inategemea elimu yako.
Tumepata sifa.
Naona sio sahihi.
Polisi wanaopendeza zaidi duniani.
Manispaa ya Brumana nchini Lebanon imewaajiri wanawake kushika doria mitaani wakiwa wamevalia kaptula.
Every year trying to make a shock to attract the international media and to attract the local people and
Kila mwaka tunajaribu kufanya kitu cha kuvutia vyombo vya habari vya kimataifa na kuvutia watalii wa ndani na hata kutoka nje ya nchi. Kwa kweli inapendeza na watu hupenda vitu vinavyovutia. Dunia inabadilika, kwani kuna wakati fulani kuvaa suruali ndefu ilikuwa haikubaliki. Wanawake wana uhuru, ikiwa wanavutia au hawavutii. Ni nchi yenye uhuru.
Manispaa ilituajiri ili kufanya kazi hii na ni mkondo mpya unaoonyesha kuwa maisha hapa Lebanoni ni kama sehemu nyingine ulimwenguni. Kwa nini tusivalie kaptula? Sisi sote ni wanafunzi wa chuo kikuu na tuna umri tofauti, tuna miaka 20 na zaidi.
Imezua zogo kwenye vyombo vya habari na mjadala mkali kwenye mtandao, kwani ni wanawake pekee wanaovalia suruali fupi.
Hakuna shida.
Tumevaa kaptula ndefu, hatuonyeshi mapaja yetu. Nilikubali kufanya kazi hii kwa sababu daima mimi huvaa kaptula. Kwa hiyo sihitaji kubadili nguo kabla ya kwenda kazini.
Je, wenyeji wanafikiri nini?
Kwa nini wasivae?
Ni swala la kujioza tu.
Ni wazo nzuri sana na inapendeza sana kuona wasichana warembo.
Msichana mmoja alitaka kufichwa sura.
Nadhani sio bora kwa wasichana, polisi na hata kwa serikali.
Kila mtu amefurahia.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu na kuhusiana na swala hilo hilo la kuvaa kaptura. Aziza Mwenda wa Iringa, yeye anasema kupitia ukurasa wetu wa Facebook, anasema kama ni mbinu ya kivita isingetangazwa, kina dada watapata tabu sana. Bigirimana Said Mansur wa Burundi anahisi kuwa hii ni mojawapo ya hatua ya maendeleo ya uhuru wa wanawake nchini Lebanon, maana Uarabuni haki za wanawake ziko nyuma sana. Na Gervas Doto wa Musoma anasema naona huu ni ukiukaji wa haki za wanawake. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter yangu @VenusNyota. Na sasa basi tutupie macho ukurasa wetu wa internet ambapo hapo kuna taarifa mbalimbali, ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na hatimaye mwanamme aliyokuwa na kucha ndefu kuliko zote duniani, utaziona hapo, ameamua kuzikata. Shridhar Chillal, unaziona hizo hizo kucha, ana umri wa miaka 82, ambaye anashikilia rekodi ya dunia ya Guinness. Amekuwa akiotesha kucha zake kwa miaka 66. Kwa jumla kucha zake zina urefu wa sentimita 909.6 huku dole gumba pekee ikiwa na urefu wa sentimita 197. Hivi karibuni alikabidhi makucha yake kwenye makavazi. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.